2 weeks ago. Mimi nataka kusema hivi. Mwenye juu mimi hakuna venye mtu anaweza niambia rubber bullet ukipigwa itaingia kwa kichwa ama itaingia kwa mwili. Hii kitu yenye Boniface Mwangi alipigwa na live bullet, na hiyo live bullet ikaenda kwa Kenyatta Hospital. Na itaima hosi mingi ziko na ujinga fulani. Wakisha kufanyia operation ya kichwa, obvious wajue tu utakuwa wai. Wanaenda wanakuweka kwa oxygen, oxygen ndio inakuwa inapumua, we mwenyewe ulishakufa kitambo. Kitu wanatafuta tu bili ipande juu wiki kama mbili, sijui wiki mbili, wiki moja tukaambiwa 1 million. Tumekuja after 2 weeks tunakuja tunaambiwa atu alikufa tu ubongo, ati roho tu ndio inadunda. Sasa watu wakifikiria ati roho itadunda aje saa ile mtu amepigwa na iko kwa mashine, mashine ndio inambamba. Tunakuja tunaambiwa ati bongo imekufa, akili nini, roho ndio inafanya kazi. Sio mtu kama mtu amekufa ameshakufa. Sasa wazazi wa Boniface Mwangi wakawekwa akili wakadanganywa, sasa ni ubongo, kumbe ni mtu kukufa, alikufa kitambo, ila wakati aliingia OC wakafanyia operation ya kichwa akitoa hiyo life bullet. Wakaweka wamewekwa sasa na akili. Then ukitoka hapo unakuja unapata serikali ikishafanya kitu mbaya, ione hii kitu iko serious, ndio inakuja inasema inasimama na mtu. Sasa hii tunaambiwa hao ndio wanataka kugharimia ile bili yenye iko OC, ile yenye iko nini, kuanzia OC mpaka mochari penye Boniface Mwangi yako. Then nakuja nikaguta tena ule fala mwenye alipiga Boniface Kariuki risasi anaomba msamaha. Sijui anaomba msamaha ya nini? Huyu jamaa anajiita Baraza, sijui Baraza nani huyu, Masinde Baraza. Huyu askari sijui anaomba msamaha ya nini? Ile wakati huyu mtu alikuwa anafanya biashara zake, ungemlinda kama mfanyibiashara anafanya biashara zake. Lakini wewe ukaona umpige risasi, alafu unakuja unapata sijui ni lawyer wake anakuja kutuambia ati huyo kijana alikuwa anajibishana na huyo askari. Hata kama unajibishana na askari, mbona wako mshika wamweke kwa Land Cruiser wampeleke Central mahali watu wanajigonga kwa ukuta? Wanasema watu wakiingia huko wanajigonga kwa ukuta. Mimi nataka kuambia hivi, hospitali Kenyatta, Kenyatta National Hospital na hosi zote zenye zinafanyia watu operation, wakisha kufa mnamwaweka kwa ICU, mnaweka machine inawapam, mnataka watu walipe pesa. Hiyo pesa mnajuanga huyo mtu atatoa wapi pesa? Kama mnajua muwezani na kufanyia watu operation, wacheni kufanyia watu operation, mtu ameshakufa amekufa. Hii ni ujinga yenye unapata maaskari ndio kwa sababu ya madaktari ndio inafikanga mahali pia mimi nachukia madaktari kwa sababu moja. Sasa ile mtu amefanyiwa tu kichwa tu operation, mimi najuanga huyo mtu hayuko. Halafu tena mnakuja kwa barabara pia nyinyi mnataka kuomba muongeze mshahara, na sasa ile mnaua watu pia nyinyi wenyewe. Sasa hii ndio hao wakina nani, wakina Kalonzo ndio hao wako huko nini, wamekuwa Kenyatta Hospital. Alafu nakuja unapata malaya ingine hapa inajiita Esther Passaris. Inaongea ujinga sana. Na mimi nilishakwambia we si Mkenya, we ni Muhindi. Inafaa urudi kwenu. We si Mkenya, we ni Muhindi. Mamako ndio Mkenya, babako ni Muhindi, inafaa urudi kwenu. Na hii ujinga yenye mnakuja ati sasa mko kwa serikali, watoto wa watu wanakufa, ma innocent wanauliwa, then mnakuja kuanza kusema kuwaongelesha vibaya juu kwa sababu mko kwa serikali. Alafu watu wakisema mnasema watu wanaongea vibaya. Kando na kifo ya Boniface Mwangi, kuna huyu blocker alishikwa na wajua ako wapi? Maaskari wanasema hawajui mahali yako. Ule nini wale maaskari wenye alishika na mkubwa wao anaambiwa aende koti, wamekataa kuenda. Halafu saa ile watu wanaongea, mnasema watu wanaongea vibaya. Na saa ile mnasema abduction iliisha na bado ndio inaendelea. Juzi hii kitu imefanyika, hii juzi hii kitu ya vitesheni kuzimwa, ndio hiyo ujinga ilifanyika, wakaua watu wakapeleka pale Quickmart, na serikali yenyewe ndio inajua.
Magunzi wao wanatumwa, walikuja na system ya kwanza yenye Sakaja alitumia. Sasa wakakuja na ingine ya kuiba kwa supermarket na kuiba vitu za watu, wakasema ni majensi. Mbona hiyo wakati maduka ya watu inabomolewa, mbona askari wako kushughulika na hiyo, wanakuja kushughulika sasa na wale majensi wenye wanaandamana? Mimi nataka kuambia, mimi hii kitu yenye askari yenye serikali ati kitu ikifanyika ndio sasa wanakuja kusema wanataka kusaidia. Unapata kama hii ya Gilbert, unakuja unasikia ati wapatiane bibi yake kazi wakishaua mtu. Ukikuja ya huyu unasikia sasa wameamua wasimamie hiyo bill. Juu sasa OC waliona hii alimekufia kwa maandamano, hii kitu ita trend, wacha akufe tupandishe bill ipande juu. So mimi sasa hii sina imani na madaktari wetu. Kama mnajua kitu kama hiyo imewashinda, imewashinda. Kuna mwenye alipigwa hapa risasi maandamano ya Raila Amolo Odinga. Baada ya kutolewa risasi alikufa. Sasa huyu mnakuja kutuficha ati risasi imetoka, mmemweka ICU baada anapumua. Na kumbe mtu alikufa na siku yenyewe. Kenyatta Hospital. Hii ndio hospitali kubwa. Na saa hii mimi nashangaa vitu zenye zinafanyika. Kama mnajua mnataka kufanya biashara kwa majensi ama kwa mayouth, saa ile wanauliwa na maaskari ndio mnataka kufanya biashara. Mnaua mtu ama mnamkosesha oxygen. Saa ile amekosa kupumua, mnamrudisha anapumua na oxygen, mnasema huyu mtu ako hai, mnatafuta bili. Bili gani yenye inarani 1 week inakuja inakuwa 1 point something million. After 2 weeks inakuja inakuwa 2 point something million. Kama hiyo si wizi. Saa hii Ruto anaibia huko watu. Ruto anaulia huko watu. Madaktari ndio hao wamekuja tena na ukora zao. Na kutoka kitambo si saa hii. Alafu unapata watu wanaanza watu wenye wako kwa serikali wanaongea vibaya. Alafu unapata wazimu mwingine anaitwa Murkomen. Saa hii wanaomba msamaha. Kwanza tu imbichi yako bado wanakupeleka, wanapeleka kwa nini inafaa utolewe. Wewe kati yako na Kindiki nyinyi watu wawili mnafaa mtolewe. Lakini sijui makosa Kindiki ni gani, wote wawili wanafaa watolewe. So mtu mwenye anafaa tolewa sana sana ni Murkomen. Murkomen mkiingia kwa, kama ni parliament mtaingia kukaa, Murkomen atolewe. Hakuna kitu Murkomen anajua kwa interior. Ndio kwa sababu umeona juzi Ruto anafanya kitu kingine ya ujinga, anakuja anachukua tena anachukua nini? Komanda wajeshi, amechukua mtu mwingine, ametoa Ukalenjin, amemuongeza pale Mkale, tena amechukua tena mwingine tena ameongeza pale mwanamke. So hii government ni ya kabila moja. Halafu mkisema Gachagua akisunguka mnasema Gachagua ndio mkabila. Lakini Wakenya wenyewe wenye wanasema tena bila break hawaangalii mbona kwa jeshi karibu kabila moja ndio inataka Iran. Ndio aliweka pale Mkikuyu, ameona Wakikuyu amemkataa, ameanza kuweka kabila yake ndani. Sasa watu wa ati 10 bila break wanafikiria wako sawa na wajui huyu mchoro ya huyu mtu anachora. Hakuna vile mtu anaweza kuchukua mtu commander ndio huyo, sijui nani, anajiweka yeye mwenyewe the same same, ako pale anachukua wakala akiweka pale. Ndio waendelee kuua watu. Ndio 2027 ikifika, yeye ajue tu hii kitu nachukua na nguvu. Bwana mzee, Bwana Ruto, bwana nani, bwana sijui mwanamke anajiita nani? Huyu bibi yake sijui anajiita bwana Recho. Wacha tukwambie, hii Kenya si ya mama yako. Hii Kenya si ya nyanya yako. Hii Kenya si ya babu yako. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Na sasa ukiona vijana wamejitokelezea wenyewe wanaamua kuongea, hata kama mnasema ni watoto, but wako na akili kuliko wazee wenye wamekuwa kwa government. Wako na akili kuliko wazee wenye wamekuwa kwa government. Na sasa hii ule mzee mwenye atakuja 2027 kupiga kura, hata Ruto akikaa kwa kiti, na wewe ni youth, babaka amepiga kura, amepigia Ruto kura, huyo mzee inafaa hata mkosane naye kabisa. Huyo ndiye anaendelea kufanya wewe unaumia. Sasa hii watu wamekaa, watu wanakaa wanapitia shida mingi. Alafu mtu anatoka anaenda kwa street kulilia haki yake, unapata ng'ombe inakuja inasema ati askari ukipata huyu mtu shoot. Apelekwe mochari. Kwani kana kwamba yeye ni Mungu.
Ndio kwa sababu mimi nasemanga, mimi vitu nasikianga nikiambiwa ma president, president, president. Mimi mtu najua kama president angekuwa ni mtu anafufua mtu akikufa, hii dunia watu wangekuwa wamejaa. Lakini huyu ni binadamu kama wewe. So hata hakuna haja ya kuita mtu ati president, ati heshimu president. Sijui heshimu kiongozi gani. Utaheshimu mtu mwenye heshimu maisha yako. Bwana Ruto, mimi nasema nikirudia, hakuna haja ya kuendelea kubombelezana na serikali yako. Serikali yako umechukua magoons, umeweka ndani, umechukua watu wenye wajui chochote, wajui interior ni nini. Mtu mwenye alikuwa anajua maana ya interior ni gani alikuwa Matiang'i. Lakini ukikuja wakina Murkomen, saa ile mnasema watu washutiwe wapelekwe mochari. Kuna maskari wako huko Haiti, kuna watu wako huko Baringo, kuna watu wako Pokot, kuna watu wanauliwa. Lakini saa ile nyinyi mnasema watu wauliwe, majensi, ma innocent wauliwe, lakini muangalie wale wenye wanafanya maovu. Na ile wakati Ruto atatoka kwa kiti, ndiye atakuwa president wa kushangaza Afrika mzima na hii kabineti yake yote. Nimesikia ng'ombe ingine kutoka sijui inaitwa Opiyo Wandayi, ata anasema ati Ruto amechaguliwa na Mungu. Ile wakati mlikuwa mnaenda kwa barabara, mlikuwa mnajua amechaguliwa na Mungu. Mkienda kwa barabara, saa hii sasa mko kwa serikali ndio mnajua saa hii ati Ruto alichaguliwa na Mungu. Kwa sababu saa hii mnakula vizuri, mnalala vizuri, saa hii ndio mnajua huyo ndio mkombozi alishakuja. Lakini ile wakati mlikuwa mnaenda kwa barabara, mkienda kwa barabara saa hiyo mkipigwa matiaga, mkishikwa, mko mnajua saa hiyo ati Ruto alikuwa amechaguliwa na Mungu. Saa hiyo pia Wandayi ndiye amejua Ruto amechaguliwa na Mungu. Juu saa hii ni CS wa nini? Wa energy. Mimi leo ndio nimejua. Na si kufikiria kitu kama hiyo, Opiyo Wandayi ataongea. Na saa ile mtu anaongea, unajifikiria mara mbili kabla uite huyu mtu amechaguliwa na Mungu. Mbona ile wakati huku nasema Ruto amechaguliwa na Mungu. Saa hii ndio unakuja kutuambia, unasema mbele ya media ati Ruto amechaguliwa na Mungu. Opiyo Wandayi, wewe ni wazimu. Na sasa nikuulize, kama Ruto amechaguliwa na Mungu, Raila anachaguliwanga na shetani basi? Sasa huyu mwenye anachaguliwa na Mungu, Raila anachaguliwa na shetani, Ruto anachaguliwa na Mungu. Ndio kwa sababu mnaenda kwa barabara mkimwaga damu za watoto wa wenyewe. Mkishamwaga mnapata mwanya ya kuingia kwa serikali. Mkishaingia kwa serikali mnaanza kuona tena hao mayouth ndio wabaya sana. Na ndio wenye mmetumia kuingia kwa street. Sasa hii majenzi wanaingia kitu inawauma. Ukitaka kujua wakina Opiyo Wandayi wako na ujinga na ukumbavu na ukiritimba, maandamano yao walikuwa naichukua wanaipeleka kwa Njenga. Njenga wakina nani wanakaa? Wanajua huko ndio mayouth wanakaa wengi, watu wenye hawana pesa ya kukaa Karen. Wanachukua watoto, wanachukua wengine, wanaenda pale Kibera, wanajua huko hakuna mtu anakaa nini Karen. Wakitoka huko wanaingia hapa nini? Wanaingia kwa Islam hii ya Mathare, wanajua huko wenye wanakaa huko waweza wakakaa nini, waweza wakakaa Karen. Mbona maandamano yenu mko mnazungusha nini? Mnazungusha Karen, watu wauliwe, mnapeleka kwa ma street zenye mnajua watu wanauliwa. Ndio Gen Z wamekuja na system, wao wanaingia town katikati. Sasa hiyo ndio uchungu. Kitu yenye wenyewe mkiana kutoka mwanzo siasa, hamujaifika pale, mjaifika hiyo barabara ya kuingia State House. Lakini Gen Z wanatumia system yao. Nyinyi mmetumia system ya uzee ya analog. Halafu mnamwaga damu kwa ma street, mnamwaga damu kwa ma street. Ukishamwaga damu kwa ma street, mmepata njia ya kuingia kwa nini, kwa government. Ndio sasa Gen Z wamekuja na ile system ya kutaka kuwaonyesha maandamano ifanywangi hivyo. Alafu napata ng'ombe za watu zinafuta bangi huku zinasema ati sasa Ruto kumtoa ni ngumu. Ruto kutujakataa kumtoa ni ngumu, lakini sisi hesabu zitahesabika. Mimi nashukuru Mungu Gen Z kukuja jina Gen Z. Mtakuwa mna hesabu za uongo na huku nao pia wana hesabu zao za ukweli. Tumesikia mjinga mwingine anajiita Kuria anasema 2027 hakuna election. Wanatumia zile za nini zenye Ruto alipata. My friend, sasa hii tunajua tuko wangapi. Vijana wanajulikana ni wangapi, na uzuri wametoka wakachukua ID. Juzi tukaona mjinga ameenda police station amechukua ma ID, ameenda Huduma Center amechukua ma ID, amemwaga kwa street Sakaja.
Ati sasa naye fala ya mtu iko na kipara, badala ya kukuwa na akili iko na maini kwa kichwa. Murkomen anaenda kuziokota akisema ati walikuwa naiba wakiweka pale. Ndio mchukue ID za vijana wakose kushika kura, wakose kupiga kura. Ndio kwa sababu mnatuambia hakuna election 2027. Bwana Ruto, hata mseme hivyo mrudie mkienda mara ngapi, hakuna kitu itakuja kuzuia Gen Z kufanya kitu yenye wanataka. Hao watu wanalilia haki yao. Pia Ruto amekuwa kwa government hii yenye imeisha. Sasa hivi unapata ng'ombe ama umbwa za watu zinasema ati Ruto, ati Uhuru alikuwa anafanya hivi na hivi. Ruto alikuwa kwa hiyo government. Mtu alikuwa anapora pesa mingi sana. Sasa ile Uhuru wanasema amelewa, alikuwa ni huyu Ruto. Uhuru analewa, yeye ndiye anaenda anasign. Pesa akaficha paka zingine akaenda akaficha Uganda. Huyu mzee vile anapenda handshake akaenda akafanya handshake. Wakadobia Uhuru badilisha pesa. Saa hii Gen Z wamekuja na sisi wanaingia paka huko nini? Wao hawajaifika huko. Saa hii wanajikojolea kwa manguo. Mimi naambia wazee, mimi naambia hii group ya Raila Amolo Odinga. Nyinyi wote Raila ni mjinga tu kama nyinyi. Kwa sababu gani? Anachukua wazee wenzake anaweka kwa government. Wale mavijana wenye walikuwa wanampiga wanazunguka na hakuna hata mmoja ali. Lakini ukiangalia wenye wanasema tena bila break, anakaa na wiki mzima anakaa na nguo moja kwa mwili. Ukikuja unapata Gaucho leo nimeona ameenda anaita watu, ati anaita magoons karibu sijui watatu. Anaita magoons watatu kwa kitibia Mtembei. Hata sasa ako live wakiongea vijana kwa Bwana Gaucho. Mimi nilikwambia wewe ni gay na sitaikosa. Kusoma ni kitu mzuri. Lakini Gaucho au magoons wenye unachukua watatu ukienda nao kwa Mtembei ati sasa ndio unapeperusha. My friend, mavijana si wajinga. Wale ni watu wenye wamekosa kazi. Wewe ni wa kuwapatia 200, 300, unawaita kwa street, unawaita kwa media. Nini Mutembei TV, ati wanaanza kuongelea ma youths wengine vibaya. Bwana Gaucho, acha nikwambie, wale vijana wenye unaokota pale pale town, alafu unaingia nao kwa media, alafu wanaanza kutuzi majenzi au watu the same same, au watu ndio walikuwa na pora town wanasema ni majenzi. Alafu napata Gaucho anakuja na baada ya hapo kazi kama hiyo imeshafanyika. Watu wameiba town, wamebomoa maduka za watu wameiba. Alafu then kutoka hapo anakuja anapigwa simu, analipwa pesa. Akishalipwa pesa anakuja anaita watu hapa. Anaenda na anaanza kuwapatia pesa. Mwenye anapatiwa 50, mwenye anapatiwa pesa sijui ngapi. Juu wao ndio wameiba kwa bank. Wakaiba kwa nini? Kwa supermarket. Hii ilikuwa ni deal ya Sakaja. Na huyu nani? Huyu Murkomen. Na huyu nani anaitwa nani? Huyu Ruto mwenyewe na baba yao mwenyewe wanajiita Raila Amolo Odinga.
Hebu kata hiyo.
Asante.